Ndugu zangu, mtu kuoa huwa amejiwekea hazina akiwa amefuata amri za Allah kweli. Katika yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ibada za mtu zinaweza kuwa zinaendelea, amali za mtu zinaweza kuwa zinaendelea mpaka amekufa. Moja inategemewa sana kwenye ndoa itakayokuwa imefungwa, watu wakijua ni ibada, kwa sababu kuna kulea mtoto mwema, upate mtoto mwema umlee. Huyu mtoto mwema atafanya mengi ambayo kila atakachokifanya kwako una malipo. Itafika mpaka mtu siku ya Kiyama anafika anaonyeshwa daraja aliyopanda. Ya Rabbi, nimepandishwa na amali gani hii? Anaambiwa umepandishwa na amali ya watoto wako wale ulioacha pale. Haya yatapatikana kwenye ndoa, ndoa ambayo watu waliingia wakitambua ni ibada. Wameingia kwenye ibada, wakawazaa watoto, wakawalea ni ibada, wakawalea vizuri mpaka wanakufa, wanaongezewa thamani ya vitu walivyoviacha huko nyuma. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza mambo haya katika ndoa kwenye Suratul Baqara aya 224. A'udhu billahi minash shaitani rajim, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Kipengele hiki napenda mkizingatia sana. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wanastahili wanawake kufanyiwa na waume zao kama vile ambavyo kulikuwa kuna majukumu wamekabidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala wayatekeleza. Maana maneno mepesi kwenye hili, Allah wewe amekupa majukumu, anataka uyatekeleze kwa mwenzio, na yeye amempa majukumu ayatekeleze kwako. Wewe kuna vitu unavitaka kwake, basi na yeye ana vitu kwako anavitaka. Kama ambavyo ungetaka upate kutoka kwake kila zuri, na wewe unatakiwa umfanyie yeye kila zuri. Ibn Abbas radhiallahu anhuma ilikuwa kuionyesha aya hii hata kujipamba, alikuwa kuna wakati anavaa vizuri vizuri sana, akiambiwa leo umetokea vizuri sana Ibn Abbas, anasema Allah anasema wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, nimefanya hivi mke wangu afurahi, kwa sababu mmetaka mimi napenda kumuona yeye amekaa vizuri, na mimi nikitokea kwake nimevaa vizuri, naye anafurahi mpaka kuvaa. Kumbe Ibn Abbas aliona hivyo. Sasa sisi tunasahau, tukiachilia mbali kuvaa, kuna mambo ya kawaida tunamuona mwanamke duni duni tu hivi wa kumdharau dharau. Ndugu zangu, kuna wanawake wamepita wanaume kweli kweli. Allah aliposema mwisho wa aya hii akisema walirijali alaihinna daraja, wanaume wamepewa daraja ya ziada kuwashinda wanawake. Kuna watu wakaona, hey, unaona niko juu. Sio ujuu bwana, ukandamizaji. Daraja hii kawama. Kawama manake ni kuwa mhudumu mzuri, unatoa huduma vizuri. Ama kupewa daraja, daraja kama ni za ukubwa kupitana, wako wanawake wametupita. Mwanamke wa kwanza aliyekuwa mali yake imetoka kutumika kwenye Uislamu ni mwanamke. Mtu wa kwanza alikuwa ni mwanamke, Bi Khadija. Bali mwanamke ndiye mtu wa kwanza pia aliyetoa damu katika Uislamu, akauawa. Wako wanawake wametupita sana, wako wengi tu na wamerekodiwa wengine ndani ya Qur'an. Lakini lengo sio hilo. Tunataka kuzungumza kwamba wanastahili kufanyiwa kama vile wanavyostahili kutufanyia, na sisi tunastahili kuwafanyia. Kama walivyopewa majukumu kutufanyia sisi, tumepewa majukumu kuwafanyia. Kama zuri tunalolitaka kutoka kwao, wapate zuri kutoka kwetu. Hivyo ndivyo Allah anavyotaka kwetu. Ndugu zangu, namalizia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Maana ya hadithi, Mtume aliwaita vijana akawaambia, enyi nyinyi vijana, mwenye kuweza majukumu ya ndoa asichelewe aoe, kwa sababu ndoa ndio itakayomwezesha kuinamisha macho chini na kumfanya aweze kuhifadhi sehemu za siri. Majukumu ya ndoa sio kwamba uwe milionea bwana. Majukumu ya ndoa ni Mungu kukupa sababu zako za riziki, akakuwezesha mkeo kama akiwa kichwa kimeuma, unaweza angalau kumnunulia Panadol, akakuwezesha pana kivuli cha kuweza kupumzika mkajificha jua na mvua. Hayo ndio majukumu, na ikawa lile hitajio la kimwili nalo linahitaji kuwa na mke. Hayo ndio majukumu. Mwenye kuweza hayo tayari aoe, lakini aoe ikiwa ni dini, Ambaye hatoweza, Mtume akasema majukumu kama bado hujayaweza, basi yule ambaye hakuweza ajitahidi kufunga, kwani saumu itamkinga sana na matamanio. Allah tujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika arhamar rahimin.